Jana Yanga walikuwa wakiwakilisha Tanzania katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua za awali zile, na wameenda kupoteza kule mara baada ya kupoteza awali hapa nyumbani dhidi ya Rivers United, wameenda kupoteza pia na ugenini. Lakini yote kwa yote, leo asubuhi, yani usiku wa kuamkia leo asubuhi hii, tayari wamekwisha wasili hapa nyumbani nchini Tanzania, na mwenzangu Paschal Kabombe alikuwa ni miongoni mwa waandishi ambao waliungana na kikosi hicho mpaka kule. Lakini pia kwa sababu mchezo huo ni kama ulichezwa gizani, tunataka tufahamu mawili matatu nini ambacho kilitokea. Pascal, karibu.
Shukran za Tanzania.
Tuko vizuri? Kwanza pole, unaonekana una usingizi singizi bado.
Bado sikumalizia vizuri Nigeria kwa sababu mara baada ya mchezo tu tuliondoka.
Za Tanzania umeniambia.
Tuliondoka kama majira ya saa 5 hivi usiku ya moja, na kwa sababu ni ndege moja kwa moja, kwa hiyo tumeingia alfajiri tu hapa, ni taratibu tu.
Saa 5 hivi usiku mkaunga. Haya bana. Umeniuliza za Tanzania. Za Tanzania ni nzuri kwa sababu wakati Doto analia na Kulwa naye analia, kwa mtaa umetulia kidogo, hauna ramsha ramsha za hapa na pale.
Za Nigeria kwa wenyeji imekuwa ni siku nzuri, lakini kwa wageni kwa maana ya Yanga imekuwa ni siku mbaya kwao. Hizo ndo za Nigeria.
Pascal, ilikuwaje? Pengine tupe picha halisi ya kilichokuwa kinaendelea kule, hasa mpaka mnaenda safari, mnafika kule, maandalizi ya mchezo yanaanza mpaka mnaondoka, maana kuna rabsha rabsha za hapa na pale zilisikika, hasa kuhusiana na COVID, vipimo na nini.
Tulifika salama siku ya Ijumaa ile tulivyoondoka, tulifika kule usiku na kesho yake Jumamosi wakaja wataalamu wa Wizara ya Afya kutupima, na baada ya hapo majibu tukaambiwa tutapewa kabla ya saa 8 siku ya Jumapili, kwa maana siku ya jana. Kwa sababu pia ndio muda wa kutoka hotelini kwenda uwanjani, lakini mpaka saa 8 majibu yalikuwa bado hayajafika. Kwa tuliondoka tukafika uwanjani kwenye majira kama saa 9 hivi, na kufika pale majibu pia yalikuwa bado
Saa 9
saa 9 mchana, mechi saa 10 kwa saa za kule. Saa 9 mchana kule huko ni saa 11 jioni. Majibu yalikuwa bado hayajatoka, kwa wachezaji wakaendelea na warm up. Bado kama muda mchache wachezaji warudi kwenda vyumbani, ndo akaja mmoja kati ya waratibu wa mchezo akiwa na majina yake, akamuita meneja wa Yanga Hafidhi Saleh kumsomea, bwana, kuna majina ya wachezaji wameonekana hapa wenyewe kidogo wana matatizo.
wana COVID.
Akasoma. Sasa kati anawasoma, kati ya hao wachezaji wawili walishatumiwa emails, kwa sababu majibu ya kule Nigeria wanafanya kama huku Tanzania pia, kwamba wakati unajaza na kipimo chako unaandika na emails yako. Kwa hiyo wale wakishamaliza kule maabara wanakutumia majibu kwanza wewe moja kwa moja kabla ya kutuma ya jumla.
Kwenye email
Kwa majibu yalokuja kwenye email kwenye simu ya Diarra alikuwa yuko negative.
Diarra.
Majibu ya Yusuf Athmani yalikuwa negative, lakini wamesomwa katika yale majina ambao wako positive pale uwanjani. Ndio chanzo cha malumbano yaliyotokea pale. Kamisa akaingilia kati akawauliza wale waratibu wa mchezo kama wana certificate sasa ya kuthibitisha kwamba hawa ya kutoka maabara. Wakawa hawana, wakaruhusiwa. Kwa hiyo ile vurugu ilitokana na hilo jambo. Ili
Kwamba Diarra na mwenzake majibu waliotumiwa yanaonyesha wako salama, ila majibu yaloletwa na
wako salama. Na si majibu haswa, ni karatasi tu imeandikwa majina ya wachezaji. Kwa sababu hapana.
hayakuwa majibu kwamba yana muhuri wala nini.
Na ndio maana walishindwa kuthibitisha na Kamisa akaruhusu mchezo kuendelea. Kwa vurugu purukushani zote zile zilikuwa ni hizo. Nje hakukuwa na purukushani kubwa sana zaidi ya kuvutana vutana tu hapa na pale, lakini kidogo unajua kule wanalinda taasisi mbili za kijeshi, kuna polisi na kuna wanajeshi. Kwa hiyo walivyoona polisi wanasukumana sukumana na kidogo na wachezaji na viongozi, wachezaji waliacha wakapita, lakini viongozi wakawa wanazuiwa zuiwa pale. Sisi waandishi wa habari, Vice President wa TFF, kwa sababu hawamfahamu mtu yote, ilibidi kidogo wale wazee na magwanda wakaingia. Kaambia wao wana ID, ndio mnazifahamu, ndio tunazifahamu, mmezitoa nyie, kwa nini mnazuia? Kwa ndo kidogo hali ikatulia, tukaingia ndani. Ndani ndo ikatokea ile vurugu ya kuhusiana na COVID, lakini mchezo uliweza kuanza na kumalizika salama.
Mbali na Diarra na wengine wachezaji wangapi wengine ambao walikutwa na COVID au walikuwa ni hawa wawili tu?
Hakuna aliyokutwa na COVID kwa sababu pia Nigeria huwezi kutoka bila majibu ya COVID. Na tulipofika pale majina, msafara mzima wote ulikuwa negative. Wote majibu ya jumla ambayo yalitumwa airport, wote tulikuwa negative kutoka maabara sasa ya Nigeria. Ya, unajua wale ni ile nchi ni ya majimbo. Kwenye jimbo lao ilo Rivers State, kutoka kwenye maabara yao inaonyesha sisi wote msafara mzima tuko negative. Kwa hiyo yale yalokuja pale uwanjani hayakuwa majibu, yalikuwa ni majina ya watu tu.
Wamepoint huyu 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 huyu.
Kwamba Diarra, Mukoko, Faisal, Yusufu Athmani na mchezaji mwingine mmoja. Katika hao wanne walikuwa wanaanza, Yusufu Athmani ndo alikuwa bench.
Na hicho ndio ambacho kilikuwa kimepostiwa kwa sababu mchezo ni kama ulikuwa mchezo wa gizani hivi.
Kwamba wana.
Baadhi ya watu walikuwa wanapost kwamba Diarra, Yakuba na nani.
Ilikuwa ni tabu kwa sababu mimi sikuruhusiwa kutangaza kupitia radio, Kamera yetu tulikatazwa hata kuinyanyua, kuitoa chini, yani ya kwako, lakini hata usishike mkononi.
Usishike mkono.
Simu tu ukishika hivi ukionekana unaelekezea uwanjani, wanaizuia, walipangusa ile ikadondoka simu ya afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, alikuwa anataka kwenda Insta live akazuiwa. Mimi waliniambia kabisa na nikapewa na askari. Yaani kameramani wangu Shishila Mzava amepewa askari wake asiguse kamera, mimi nimepewa kwangu nisishike hata simu.
Akulinde. Na wewe umepewa.
Kwa hiyo tukawa tumekaa tu naangalia mpira.
Kwa sasa zile picha tulizokuwa tunaziona za mchezo wakati tunaendelea zilikuwa zinapigwa na nani?
Ni wao wenyewe na walikuwa wanapost. Kwa hiyo watu walichokuwa wanafanya, wanaingia kwenye social media zao, wana download, wanazituma nyumbani.
Peji zao. Haya bana, ni Paschal Kabombe akitupa picha halisi. Kwa ufupi sana pengine hiyo ni picha ya nje na kabla ya mchezo. Mchezo wenyewe ulivyokuwa, uliuonaje? Maana wengine hatukuutazama.
Mchezo kwa kweli uwanjani ulikuwa ni mzuri. Ulikuwa ni mzuri isipokuwa kulikuwa na kasoro ambazo nimeziona mimi kubwa zilikuwa mbili. Moja ni umakini kutokuwa nzuri kwa sababu Yanga walicheza vizuri kuliko Dar es Salaam, na kama wangecheza vile kule kama walivyocheza Dar es Salaam, bila shaka huenda wangepata ushindi. Lakini pia kasoro nyingine niliona ni ya kimaamuzi. Unajua kucheza ugenini usitegemee mwamuzi kuwa upande wako.
Ya kimaamuzi kwa maana gani Kabombe?
Kulikuwa na incidents kama tatu. Katika hizo tatu, mbili unaweza kusema ilikuwa ni clear penalty Yanga walipata.
Mbili, incident mbili za Yanga zilikuwa ni clear penalty.
Zile clear. Ile moja ni 50-50, mwamuzi akisema ndio au hapana, kwa sababu ilikuwa ni nusu kwa nusu, unaweza ukaacha. Lakini kuna mbili hizo hadi wa Nigeria wenyewe wakabaki wanacheka. Kwa hiyo ndio hizo ambazo zilikuwa na kasoro. Tofauti na hapo pia Yanga hawakutumia nafasi walizozipata. Ni hivyo, lakini walibadilika sana tofauti na mwanzo, lakini walicheza vizuri.
Wacheze vizuri.
Naam.
Haya bana, shukrani. Kapumzike ukalale, maana najua hapo una usingizi mpaka umu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Bana, shukrani sana.